Siasa za kupigia debe mchakato wa utangamano wa BBI na urithi wa urais wa mwaka 2022 zimechacha wikendi hii. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amemtaka naibu wa rais William Ruto kutumia sera kuomba kura za urais badala ya kujitambulisha kama mnyonge kutoka familia maskini, yani hustler, akisema kuwa marais wa zamani wa Kenya pia walitoka familia maskini.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga wikendi hii akiandamana na viongozi kadhaa walikuwa mjini Bomet nyumbani kwa mbunge mteule Wilson Sossion. Odinga amemsuta naibu wa rais William Ruto akimtaka kutumia sera kuomba kura za urais badala ya kutumia madai kuwa anatoka familia maskini kama njia ya kuomba kura.
Hii taifa letu la Kenya haijakuwa na waziri rais ambaye amekuwa ni tajiri. Kenyatta, Jomo Kenyatta alikuwa mtoto wa maskini. Nyayo mwenyewe alikuwa maskini. Na Kibaki je? Na Jomo Kenyatta je? Kwa hivyo tumekuwa na marais mahasla tu, si mara ya kwanza. Kama unataka kuwa rais, sema unataka kufanya nini wa Kenya ukiwa rais.
Suala la mchakato wa BBI pia lilinoga baada ya Odinga kusema kuwa mikutano ya umma ya kuupigia debe itaanza tena.
Na hiyo ndio sababu nataka tuunge BBI mkono tukienda mbele, tuimarishe ugatuzi, tulete pesa mashinani, tuweze kuweka maendeleo kwenye kaunti zetu zote.
We must ensure that BBI brings the country together. Hatuwezi sema BBI kwa mkono ya kushoto wala tunapigana na wengine kwa mkono wa kulia.
Wakati huo huo, waziri wa kilimo Peter Munya ameshikilia kuwa wanaompiga kisiasa Rais Uhuru Kenyatta hawatafanikiwa katika eneo la Mlima Kenya.
Tusipotoshwe kuambiwa Uhuru ati ako namna hii namna hii. President Uhuru hafanyi kazi, sijui nani anafanya zaidi. Anafanya zaidi kwa budget gani?
Hivi majuzi wanasiasa wameanzisha mikutano yao ya kisiasa ya umma nchini licha ya uwepo wa janga la korona ambalo limewazuia Wakenya wa kawaida kuendelea na shughuli zao za kawaida. Vincent Oduor, NTV.